Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kama unapenda kula, kunywa, kulindwa na kuhudumiwa vizuri na warembo wanaojielewa, karibu Friends Pub ni sehemu sahihi kwako. Kuna parking ya kutosha kabisa, vyakula vizuri, vinywaji vya kila aina, huku ukisindikizwa na muziki mwanana kutoka kwa ma DJs wenye viwango vya juu sana. Na kila mwisho wa mwezi unapata burudani ya bendi live kutoka kwa Msondo Ngoma, baba ya muziki Tanzania. Unasubiri nini sasa? Karibu Friends Pub. Ipo njia ya kuelekea Buza kwa Mpalange jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kwa namba 0755533053. Karibu Friends Pub, ni nyumba ya wote.
Leo tuna wageni fulani hivi ambao watajitambulisha majina yao. Nikwambie pia ratiba ambayo tunakuwa nazo sisi kama Friends Pub kuanzia Jumatatu hadi Jumatatu. Jumatano tunakuwa na kijola cha Jumatano, Alhamisi tunakuwa na mtanii bambe wa Alhamisi, Ijumaa tunakuwa na tamtam za DJ ambaye ni official DJ Maola Mtanzania, na kila Jumamosi ni mapiano za bongo na watoto wa Friends Pub, lakini pia Jumapili ni Sun Selection. Leo kuna nini? Kwa nini ibadilike Jumatano isiwe kama ilivyokuwa kama ada? Tuko nao watatuambia wanaitwa kina nani, na hii ni new band nyumbani kwetu, leo imekuja kututembelea, tunaitambulisha live. Karibu sana.
Mbele yenu ni Baba Isaya. Huyu ndio mmiliki wa bendi ya The Flash Band Makande Flavor, yani wazee wa kuchanganya nyimbo. Nyimbo yoyote ile mzee sisi tunakanyaga.
Ulianzia wapi mpaka unakuja kulikana?
Nilianzia Lola Afrika miaka ya kama mwaka 84. Ndio mimi nimeanza muziki.
Tangu mwaka 84 unaanza kumuziki, na leo wewe uko wapi?
Mimi ndio naanza muziki yani kabisa. Na leo hii niko na kibendi changu cha watu watatu tu yani.
Una kibendi chako. Kibendi chako kinaitwaje hichi kibendi chako?
Kinaitwa The Flash Band Makande Flavor.
Bendi inavyolia vizuri hivyo siku ya leo, bado kuna mtu wanne hayupo.
Hayupo mzee, ni hatari.
Maana yake ingekuwa balaa, ingekuwa hatari kweli kweli.
Ingekuwa balaa yani.
Leo mpo watatu tu.
Yaani kizazi. Sasa tunapiga kila kitu, tunapiga mapiano, tunapiga singeli.
Kwa maana yake pale kuna mtu wa solo, kuna na nini? Hebu tuelekeze katika system yenu.
Pale
Leo mpo watatu. Nyie leo watatu mnafanyaje kazi yenu leo ndani ya sahau?
watatu mimi na waimbaji natumia biti zangu na waimbaji wangu. Hawa waimbaji wanaimba kila nyimbo. Wewe unakuja tu kama unataka kuomba nyimbo za hasa, tumelenga sana kwenye nyimbo za wazee. Lakini napiga singeli, napiga mapiano, napiga taarabu, nafikiri umezisikia.
Kwa leo mkiamua kwamba naenda pale naomba bwana nipigie piano file italia kweli kweli.
Linalia kweli kweli, inalia.
Oh, wow, wow, wow.
Napiga la Na nyimbo za kizazi kipya kibao tu, yani hatari
Bwana, hii ni Boss TV, tuko nao leo live, tuko Friends Pub. Hapa ni VIP. Hii ni VIP. VIP yetu sisi haina kiingilio mzee. So kama unahisi kwamba ukija kwetu tukakulipisha, hatukulipishi. VIP ya kwetu sisi unaingia free boat. Lakini pia tuna counter number 2, tuna counter number 1.
kweli.
Usisahau pia kila Jumatano ni kijola cha Jumatano, Alhamisi ni kimtandio bambe cha Alhamisi, kila Ijumaa ni tamtam za DJ ambaye ni DJ Maora Mtanzania, Jumamosi ni mapiano za nyumbani, Jumapili ni Sunday selection. Mteja anaruhusiwa kuchagua ngoma ambayo anapenda kuisikiliza masikioni mwake. Tafadhali zingatia hayo. Nikwambie pia kila Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 1 jioni, maanake saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni natoa supu bure kwa mteja anayenunua kuanzia bia 3, haijalishi ni bia ya kampuni gani. Choto enjoy bwana, unafeli wapi? Hawa wanaitwa Makande Flavor, tuko nao nyumbani kwetu leo. Let's enjoy. Niko na Boss TV kwenye Learn and 2, so we go on. Mimi naitwa Mijago G, Bongo Genius. Ishi na sisi tuende sawa. Come on, you together.
Na mimi ni Baba Isaya hapa, mmiliki wa The Flash Band Makande
Kabla tujamaliza, twende na hichi kitu kimoja.
Flavor.
Watu wa bendi sasa, umiliki unaonekana upo huko Msondo Ngoma, upo Twanga Pepeta, upo wapi? Ile wao wanakuwa na makundi makubwa ya watu. Unahisi changamoto ya bendi ni vyombo, changamoto ya bendi ni wingi wa watu, changamoto ya bendi ni sauti, au changamoto ya bendi kuwa imara ni nini? Unachohisi Baba Isaya?
Okay. Mimi kama mimi, hisia zangu, changamoto za bendi kwanza nyingi sana zinaletwa na wakurugenzi, wamiliki wa bendi, unaona, na wenye mabaa. Kwa sababu mwenye baa ukimwambia sisi bendi yetu ni ya watu 30, unaona, tunataka utupatie 800,000, yeye atasema hapana, mimi nitawapeni 300,000. Sasa 300,000 mara kuvileta vyombo, kurudisha, kuwalipa watu na hiyo ni changamoto.
Walipa watu na nini?
Sasa hiyo ndio inatuua wasanii. Mara nyingi inakuwa mwanamuziki ajengi, yaani mwanamuziki mpaka unazeeka wewe unapangisha tu. Sasa kwa nini mimi nikaamua kujitenga, kuweka watatu hapa nilipo ninavyokuambia, mjengo wangu unaendelea
Panupa. Naomba kabla tujamaliza na Boss TV nikuulize kitu kimoja cha mwisho tafadhali. Before ukiwa kwenye band ulikuwa maana yake ulikuwa kwenye bendi kadhaa nyuma, nyingi, nyingi sana.
nyingi sana yani.
Sipendi kujua idadi yake na sihitaji kujua majina yake, lakini pia nipende ulinganisho wako kipindi upo kwenye zile bendi za nyuma na sasa ambapo upo we mwenyewe umeanzisha bendi yako ya watu wanne. Kipi unaona ubora uko wapi kwenye zile bendi ulizokuwa nazo nyuma au hizi za sasa ambazo unajiona nazo?
Okay, mimi kwa mimi mtazamo wangu bendi za nyuma sio mzuri, yani kulingana na nini? Yaani mwenye mmiliki wa bendi anamtafuta rais wa bendi. Umeshaona?
Rais wa bendi. Kwa maana hiyo nyinyi mnakuwa mko chini ya yule rais wa bendi.
Ya bendi.
Yaani yule rais wa bendi aweze miziki asiweze, lakini mtakuwa mko chini ya huyo. Na miziki jinsi inavyotakiwa haitakiwi iwe chini ya mkurugenzi.
Yaani
Mkurugenzi mmiliki mwenye bendi ndio mtoto.
mi lengo langu hapa sasa naongelea yale mafanikio kwamba umeshaitwa na watu. Wewe Baba Isaya ni bingwa wa kuimba, unajua kuendesha bendi. Kipindi hicho ulikuwa na watu wakati ule ulikuwa unamilikiwa na bendi fulani ambazo ilikuwa na kusimamia wewe ukifanya kazi nao.
Ndio.
Sasa kipindi hicho, sasa hivi umeamua kusimama wewe kama wewe, umetafuta watu wako na mnafanya kazi.
Ndio, ndio.
Mafanikio ni yapi? Yalikuwa upande ule kipindi upo na watu au sasa hivi ambapo wewe umesimama na kuamua kutengeneza bendi yako mwenyewe?
Okay. Kama ni siku za nyuma mimi nimeanza muziki 76 kwa sababu nilikuwa Critics.
Wakati huo ukiwa na bendi gani? Critics. Critics ilikuwa wapi hiyo?
Ilikuwa hapa hapa Dar es Salaam, bendi ya kiwanda cha nguo.
Okay, fine. Umeamua kuanzisha Makande Bendi.
Ndio.
Mafanikio ya Makande Bendi na ukubwa wa Makande Bendi ni upi kwa sasa?
Naweza nikasema Makande Bendi ya sasa hivi ina maendeleo. Kwanza, kitu cha kwanza, Makande Bendi tumetembea sehemu mbalimbali kwa sababu tumekwenda mpaka Zambia. Nakonde. Tulichukuliwa hapa hapa, tulikuwa tunafanya show zetu Kigamboni. Kuna jamaa mmoja na baa yake upande wa Zambia, Tunduma kule upande wa Zambia Nakonde, kilomita 20 kutoka Tunduma. Tulikuwa tunapiga hapo kwa jamaa mmoja ambaye ana magari yake ya lori ya mafuta na ana baa yake.
Kwa kweli.
Akatuchukua tukawa tuko ndani ya Zambia tumepiga.
Na kwenda kule Zambia, show yenu ulionekana vipi?
Sasa walitukubali sana yani kule.
Kwa hiyo ukikompea kule mmekuwa mkifanya Zambia na mnapokuja Tanzania.
Tunavyokuja Tanzania kwa sababu Tanzania ndio si ndio nyumbani. Unajua mcheza kwao hutunzwa.
Okay, fine.
Sasa
Nije na kitu kingine. Nyie mna nyimbo zenu za kutengeneza au nyie mnaimba nyimbo ambazo zimeshaimbwa tayari? Kwa maana ya cover, maana yake
tunazo asilimia kubwa tunaimba cover. Yaani nyimbo ambazo zimeshaimbwa mimi huwa naenda kuzitengeneza tena kama studio hivi. Ni kama naitaka rangi ya chungwa naitengeneza hivyo rangi ya chungwa ambayo haina solo, solo ninapiga juu. Natengeneza studio mimi mwenyewe biti zangu.
unaziweka.
Ndio nazileta.
Mpango pia upo wa kuja kufanya cover zenu kama nyinyi kama Makande Bendi?
Ndio, tayari hapa tuna nyimbo tatu.
Ah, mna nyimbo zenu sasa maana yake.
Tuna nyimbo zetu lakini bado hatujazinani kabisa yani zile.
Oh, wow. Hamjazitengeneza bado.
Tumeshazitengeneza kabisa isipokuwa bado kuzipangilia.
Ama itabidi zilie leo pale hapa Friends Pub.
Alafu tuanze leo haziwezi zikalia kulingana na kuna matatizo fulani ambayo yalikuwa yamejitokeza yako nje ya uwezo wetu.
Ah, kwa hiyo hawezi kulia leo. Oh. Yes.
Hatari.
Anaitwa Baba Isaya, ameshare nasi na Boss TV, ameshare na Friends, lakini pia nikumbushe tu sisi tupo kila siku tafadhali. So join nasi, hii ni VIP place tunaishi nayo.
Na yule dada yule bali.
Baba Isaya ni mmiliki wa bendi ya Makande Bendi na leo ameamua kutuburudisha Jumatano. Nikumbushe tu zile ofa zetu za kila Jumatatu hadi Ijumaa ni kwamba Jumatatu hatuna chote, ni mziki mchanganyiko. Jumanne mziki mchanganyiko, Jumatano kijora cha Jumatano, Alhamisi kimtandio bambe cha Alhamisi, Ijumaa tamtam za DJ, Jumamosi mapiano ya DJ nyumbani, lakini pia Jumapili Sunday selection, na kila Jumapili supu bure ukinunua bia tatu kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Karibu sana nyumbani. Mimi naitwa Mwijaku G Bongo Genius, hawa ni Boss TV. Nilikuwa na Baba Isaya, mmiliki wa Makande Band. Welcome my man. Come on.
Kama unapenda kula, kunywa, kulindwa na kuhudumiwa vizuri na warembo wanaojielewa, karibu Friends Pub ni sehemu sahihi kwako. Kuna parking ya kutosha kabisa, vyakula vizuri, vinywaji vya kila aina, huku ukisindikizwa na muziki mwanana kutoka kwa ma DJs wenye viwango vya juu sana. Na kila mwisho wa mwezi unapata burudani ya bendi live kutoka kwa Msondo Ngoma, baba ya muziki Tanzania. Unasubiri nini sasa? Karibu Friends Pub. Ipo njia ya kuelekea Buza kwa Mpalange jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kwa namba 0755533053. Karibu Friends Pub, ni nyumba ya wote.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.